Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, karibu sana katika chaneli yetu, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Hii ni sehemu ya tatu katika maajabu ya kichuguu. Leo nimekuletea maajabu ya kichuguu, jinsi ya kusafisha nyota ama kupandisha nyota yako kwakupitia mchanga wa kichuguu. Ni vile unaweza kusafisha mwili wako, kufungua vifungo, kutoa zohari, kutoa mikosi, nuksi kwakupitia mchanga wa kichuguu. Baki nami tuendelee kwa pamoja. Naam, kama unahitaji kupandisha nyota ama kutoa nuksi, mikosi, mabara na kufungua mwili katika kheri kwakupitia mchanga wa kichuguu, basi utapaswa kufanya haya. Utaenda katika kichuguu kama hicho, lakini sharti uwe umebeba mchele kidogo au unga kidogo, uwe wa sembe, uwe wa dona ama mtama. Ukifika utazunguka katika kichuguu chako hicho kwa kumwaga mwaga ule mtama kutoka kulia kwenda kushoto mara saba. Ukishamaliza basi utachota mchanga ama utachimba kidogo katika sehemu ya kichuguu hicho. Ukishamaliza kuchimba utachukua na majani majani ya hapo kwenye kichuguu, utaondoka nyumbani. Ukishafika nyumbani utatafuta mchanga wa njia panda saba, ambazo njia panda saba ziwe mara saba, yaani njia panda saba uchote ule mchanga mara saba. Kisha utachukua mchanga ule wa njia panda saba utachanganya pamoja na mchanga wa kichuguu. Utatumia kukoga dawa hiyo ya mchanganyiko wa mchanga wa njia panda saba pamoja na sehemu ambapo kuna mkusanyiko wa watu, ikiwa mfano wa sokoni. Mchanga huo utachanganya kwa pamoja, utatumia kupaka katika mafuta pamoja na kukoga. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona maajabu makubwa kabisa hapo. Nyota itang'ara, nyota itasafishika, zohari, mikosi ama nuksi zile za ajabu ajabu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona zimekwisha. Dawa hii inatumiwa kuanzia siku 7, siku 14 mpaka siku 21 kwa kukoga, lakini katika mafuta itatumiwa muda usiohesabika. Kama unatumia katika mafuta kupaka mchanganyiko wa mchanga huo, basi utakuwa unapaka, maana utachanganya katika mafuta yako tu yale ya kawaida ya kupaka kwa kila siku. Itakuwa ni mafuta yako ya kupaka insha Allah.